عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwamba ametujalia tukaweza kukusanyika sehemu kama hii. Hii si uwezo wetu, bali ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni wangapi ambao kwamba walitarajia kuwa watafika sehemu kama hii, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hajawawezesha kufika makani kama hapa. So lazima tuweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametujalia tukaweza kufika sehemu tukufu kama hii, si kwa lengo lingine, bali lengo la kufata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile namswalia kiongozi wetu wa daraja, mwalimu wetu ambaye kwamba si mwingine bali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye kwamba alhamdulillah ameweza kujitahidi. Leo Uislamu ambao kwamba twauona ni kwa sababu ya juhudi ambayo kwamba aliweza kufanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ashabi zake. Lazima pia tuweze kumshukuru kwa kazi ambayo kwamba aliweza kufanya. Mashara alhadirun, awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah, mwanzo nahusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala amefaulu kufaulu kukubwa sana. Ama katika hutuba yetu ya leo, anwani ya hutuba, ma baluna nad'u wala yustajabu lana. Kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kujitahidi ambao kwamba tunajitahidi twamuomba kila siku, lakini dua yetu haikubaliki? Kwa nini? Ni suala ambalo kwamba mimi na wewe lazima tujiulize, kwa nini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini dua yetu haiendi mahali popote? Kula yaumin nusalli wa nad'u, lakini dua yetu haiendi popote. Kwa nini? Kabla hatujapata jawabu, kabla ya kutafakari, lazima mimi na wewe tujiulize. Kila siku twaomba, lakini hatuoni ishara, hatuoni dalili. Dua zetu twaomba, lakini dua zetu, hali zetu hazibadiliki, mambo yetu hayabadiliki. Leo tuko pale pale, lakini kila siku tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini dua yetu haikubaliki. Leo Waislamu ambao kwamba mliohudhuria Ijumaa kama hii, insha Allah tutapata jawabu kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini dua yetu haiendi popote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha lazima tuombe, tusichoke. Si ati madamu dua zetu hazikubaliki sasa tukate tamaa, tuseme sasa haina haja ya kuomba. Wallahi tuna haja ya kuomba. Mwenyezi Mungu anahitaji dua zetu, Mwenyezi Mungu anahitaji maombi yetu. Sisi wanadamu tuna matatizo mengi, na haya matatizo yule ambayo kwamba anaweza kusuluhisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu asema, qala Allahu Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani fastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala rabbukum du'uni astajibu lakum.
Waqala sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha ta'ala tayyibun la yakbalu illa tayyiban wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin faqala ta'ala ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum thumma dhakara rajula yatilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samai faqala ya rabb ya rabb wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza lazima tunapokuwa na matatizo tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza kutoa matatizo ambayo kwamba tuko nayo. Tusije tukakata tamaa kusema jamani, kila siku twaomba lakini dua zetu hazikubaliki, mambo yetu hayakubaliki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia jawabu akituambia ndani ya Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi, pindi watakapokuuliza ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kunihusu mimi waja wangu, waambie nini? Fa inni qaribu. Mtume waambie waja wako watakapokuuliza wewe kunihusu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie nini? Fa inni qaribun, mimi niko karibu, mimi nahitajia waja waweze kuniomba, na iwapo wataniomba, ujibu da'wata dai idha da'an, nitawajibu dua yao iwapo wataniomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyastajibu li, basi mtakeni majibu kwangu mimi Subhanahu wa Ta'ala, waliyuminu bi, na mniamini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allahum yarshudun, ili tuweze kupata uongofu, ili tuweze kupata uchaji Mungu. Uchaji Mungu hawezi kuingia mpaka tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio ana nini? Mwenyezi Mungu ndio tajiri. Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo, na iwapo tutamuomba matatizo ambayo kwamba tuko nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokea dua zetu, atapokea maombi yetu, atapokea shida ambazo kwamba tuko nayo. Sisi ndio tunahitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusije tukakata tamaa, tusije tukasema oh, nimeomba miaka nenda miaka rudi, sasa nimebaki hali yangu imekuwa ni pale pale, mambo yangu hayabadiliki, sasa wache niwache tu. Tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwapo tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahitaji yetu ambayo kwamba twahitaji, haja zetu ambazo kwamba twahitaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni tajiri, atatupatia kila ambacho kwamba tunamuomba, madamu umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlasi na kwa nia iliyo nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kiziwi, si kipofu, atasikia na atakupatia yale mahitaji ambayo kwamba unataka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukitarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupatia mahitaji yetu ambayo kwamba twahitaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kutuambia, wakala rabbukum duuni astajibu lakum, anawaambia Mola wenu mniombe mimi nitawajibu. Sasa wewe wataka ujibiwe bila kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe unataka uombe dua yako, baada ya kuomba wakati huu, yani bimaana ni kama unampatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masharti. Unataka uombe dua yako wakati huo, dua yako fanya nini? Dua yako ikubalike. Na si eti kwa Mwenyezi Mungu haiwezekani. Kwa Mwenyezi Mungu anafanya nini? Inawezekana. Unaweza kuomba wakati huo na akakupatia, na unaweza kuomba baada ya kuomba ukakaa muda mambo yako yakawa mazuri.
Tuangalie mfano Nabii Allahi Musa alayhi salam, yeye wakati alichoka na Firaun, ameona vitimbi vya Firaun vimezidi sana, mambo yamekuwa mengi sana. Nabii Allahi Musa aliomba dua, Mwenyezi Mungu afanye nini? Apate kumwangamiza Firaun. Lakini baada ya Musa kuomba dua yake, si ati baada ya Musa kuomba tu, alipomaliza kuomba, kesho Firauni akawa ameangamia, kesho kutwa Firauni akawa ameangamia. Ni kitu ambacho kwamba aliomba, baada ya kuomba na ikakaa muda. Angalia, dua ya Musa alayhi salam ilikubalika baada ya miaka 40. Ameomba leo, lakini baada ya miaka 40 dua yake ikafanyaje? Dua yake ikakubalika. Ndio nikasema huenda ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yako akaipokea wakati kama ule, lakini huenda ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na dua yako ikafanyaje? Ikakaa muda. Na haya yote si ati Mwenyezi Mungu anaweza kushindwa. Mwenyezi Mungu anaweza. Unaweza kuomba dua wakati huu huu na Allah akafanyaje? Akaipokea dua yako. Ama waweza kuomba dua, baada ya kuomba dua kuwa na subira, subiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yako huenda pengine ikakaa muda, baada ya kukaa muda ile dua yako ikafanyaje? Ikakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anazidi kusisitiza, uduuni astajibu lakum, muniombe mimi nitawajibuni. Sasa wewe usitarajie kujibiwa bila kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mfano ya mtu mgonjwa. Mtu anapokuwa mgonjwa atahitajia dawa, ndio afanye nini? Ndio aweze kupona. Hawezi kukaa tu bila kumeza dawa akatarajia atafanyaje? Atapona. Ndio vile wewe pia usitarajie dua yako kukubalika na haujamuomba nani? Haujamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakala sallallahu alayhi wasallama, anatuambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama asema nini? Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, anakubali uzuri, anakubali mambo mazuri. Mwenyezi Mungu hakubali mambo mabaya. Mwenyezi Mungu ni mzuri na anataka mambo yake unapofanya, fanya pia yale mambo kwa uzuri. Unapofanya kwa uzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa radhi na wewe, anafurahia wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kila kitu ambacho kwamba unachokifanya kiwe kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo kwamba aliyoamrisha kwa waumini ni yale ambayo kwamba pia aliyoamrisha kwa nani? Kwa mitume. Aliwaamrisha waumini kadha wa kadha, akawaamrisha pia mitume kadha wa kadha. Qala Allahu Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, ya ayuha rusulu, enyi mtume, kulu mina tayyibati, kuleni katika vizuri, kuleni vizuri ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku. Si kukula kila kitu. Kuna baadhi ya vitu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amehalalisha tukule, na kuna vitu ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje, ameharamisha tuweze kuachana navyo. Sasa Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, ya ayuha rusul, anaambia mitume, kulu mina tayyibati, kuleni katika nini? Katika vizuri tuliowategezea, wa amalu saliha, na kisha muweze kutenda mambo mazuri, muweze kutenda mambo ambayo kwamba anaridhia nani? Anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakala taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada anaendelea kuzungumza akisema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, kulu min tayyibatin ma razaqnakum, tukuleni vizuri kwa vile ambavyo kwamba tumewaruzukuni. Angalia katika aya nyingine, katika aya ya kwanza ile Mwenyezi Mungu anazungumzia mitume akiwaambia, enyi mitume, jamani, kuleni vizuri na kisha mtende mambo matendo nini. Kisha aya ya pili inazungumzia sasa kwa mimi na kwa sisi waumini, ikituambia nini? Kulu min tayyibati, kuleni vizuri ma razaqnakum, kwa yale ambayo kwamba tumewaruzukuni nyinyi. Vile vibaya tuachane navyo, tukuleni vizuri ambayo kwamba amevizungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma dhakara rajula, kisha katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi haikuishia hapo, akataja thumma dhakara rajula, kisha akamtaja mtu yatilu safara, huyu mtu alikuwa anaenda safari ya mbali. Ashata akbara, mtu huyu alikuwa anatembea, miguu yake yote ilikuwa imejaa na mavumbi. Yasemekana katika riwaya anasema huyu mtu alikuwa ameenda jihad, yaani bimaana alikuwa ameenda jihad, ametoka fi sabilillah, ametoka kwa ajili ya nini? Kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamudu yadayhi ila samaa, mtu yule akanyanyua mikono yake mbinguni. Maana yaani mtu anaponyanyua mikono mbinguni hakuna jambo lingine ambalo kwamba analifanya ila anaomba nini? Anaomba dua. Akanyosha mikono yake akiomba dua, akasema nini? Ya Rabbu, ya Rabbu, ewe Mola, ewe Mola. Huyu mtu akawa anaomba dua, wa mat'amu haramun. Lakini cha ajabu na kuomba dua ambayo kwamba huyu mtu alikuwa anaomba, wa matamu haramun, chakula chake ambacho kwamba alikuwa anakitumia ni haramun, wa mashrabu haramun, kinywaji chake ambacho kwamba alikuwa anakitumia ni haramun, wa malbasu haramun, mavazi yake ambayo kwamba alikuwa amevaa ni haramu, wa ghudhiya bil haram. Tena cha kushangaza analishwa na chakula ambacho kwamba na nini ni haramu. Mtume anaendelea kutuambia nini? Fa anna yustajabu lahu, vipi huyu mtu dua yake itakubalika na hali yake ni ile? Chakula chake chenyewe ambacho kwamba anakula ni haramu, kinywaji chake ambacho kwamba anakunywa ni haramu, mavazi yake ni haramu, analishwa kwa nini? Kwa haramu. Vipi huyu mtu dua yake itakubalika? So ni haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba yanaweza kufanya dua yako isikubalike, na ndio hali ambayo kwamba leo tuko ndani yake. Watu wanakula haramu, watu wanakunywa haramu, watu wanalishwa kwa haramu, na mtu kama yeye tena bado ananyanyua mikono yake anaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So Mwenyezi Mungu anakataa. Vipi huyu mtu dua yake itakubalika?